Bwana sifiwe wapendwa. Bwana sifiwe sana. Acha nimshukuru Mungu kwa hii wakati, kwa maneno ambayo nataka tusharingi. Kama wapendwa, kuko maneno mawili matatu ambayo nataka tusharingi. Ndio, acha nimshukuru Mungu. Mungu wetu aliye juu mbinguni, nasema asante, acha uwe pamoja nasi, useme nasi. Baba, nakuomba ushuhuda huu ambao naenda kuutoa ulete afya, usaidie watu, uwasaidie kiroho, ulete afya ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo, hata na mimi uendelee kunikuza. Ndiyo Bwana, nilinde kila nguvu zote za giza, nikiombea na wapendwa, uwasaidie Baba, uwaguse, uwasaidie na wao kutoka ni mahali ulikonitoa na mimi pia, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru na ninasema asante. Uinuliwe na uhimidiwe Bwana, uwe pamoja na mimi kwa jina la Yesu Kristo, uwe pamoja na watu wote ambao watasikiliza hii ujumbe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Nina neno tu kidogo ambalo nataka tuchangie asubuhi ya leo, na hilo neno liko katika Ufunuo wa Yohana, kwa sababu leo nitazungumzia kuhusu nitasema ushuhuda. Niko na kaushuhuda kidogo ambako nataka kushare na nyinyi wapendwa. Ndiyo. Hilo neno liko katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 na linasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao kufika hata mwisho wa kufa. Hawakupenda maisha yao kufika hata kufa. Hawakupenda maisha yao hata kufa. Biblia ndivyo ambavyo inavyotuambia kwamba hawa watu hawakupenda maisha yao hata kufa. Walimshinda shetani na silaha tatu, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ushuhuda ambao na mimi naenda kutoa ushuhuda. Ndiyo. Kama jinsi neno linavyotuambia kwamba walimshinda kwa ushuhuda wao, walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wao. Hawa watu ni watu ambao walishinda ulimwengu. Hata mimi ndio maana naja mbele zako nikiwapatia ushuhuda kidogo. Ya, nalizaliwa katika familia ya Waislamu, babangu na mamangu wakiwa Waislamu. Ya, babangu alikuwa muuzisha bangi, alikuwa muuza bangi. Mama yangu pia alikuwa Muislamu. Nikazaliwa, wakaniita na majina, na hao majina waliniita Iranzi Abdul. Nilikuwa naitwa Iranzi Abdul, nilikuwa Muislamu, lakini leo hii siko tena Muislamu ambayo nazungumza na nyinyi, niko Mkristo ambaye alikuwa saved. Nilibadilishiwa majina, leo hii ninaitwa Iranzi Kagabo, ndo majina yangu kwa sasa. Na katika hiyo familia ambayo nilizaliwa hemo, walinifundisha sana mambo ya kidini. Walinifundisha sana mambo ya kidini, japokuwa sikukaa sana nyumbani kwa sababu ya mamangu na babangu waliachana nikingaliki mdogo sana. Nilikuwa kama niko na miezi, waligombana, kulitokea kugombana, mmoja anataka kwenda Tanzania kwa sababu ya matetezi ya vita ambayo alikuwa ametokea, au kwa sababu ya ugomvi, kwa sababu baba yangu alikuwa ni muzisha bangi. So ilitokea ingekuwa mapolisi walikuwa wakimtafuta, ikabidi akimbie atoke ndani ya hiyo nchi aende, kwa sababu kwenye tulikuwa naishi ilikuwa ni karibu na Rwanda. Yeye akasema mimi nakimbilia Rwanda. Mama na yeye kwa sababu alikuwa na ndugu Tanzania akasema hapana, mimi na mimi nakimbilia wapi? Tanzania. So wakaachana hivyo. Kuachana kwao kulisababisha mimi nipitie katika maisha magumu. Ndiyo, kuachana kwao kulisababisha mimi nipitie katika maisha magumu. Na katika hiyo ilisababisha na nikitoa shauri kwamba wazazi ambao mko katika ndoa, please msiachane, muendelee tu, iwe matatizo yoyote yale ambayo mtakayoyapitia, muendelee tu kupigana nayo mpaka wakati mtakapomaliza salama, kwa sababu hata Mungu atawadhawadia, atawapatia zawadi ama atawapa malipo ya namna gani mlivyoishi hapa duniani, namna gani mlivyolea watoto wako wenu. Kwa sababu mimi nilipata hayo matatizo kwa sababu wazazi wangu hawakukuwa pamoja na hiyo kuachana. Kulitokea Hiyo vita mama akatoka kaenda Tanzania, baba akatoka kaenda Rwanda. Huko kwenye wamekimbilia baba yangu akaoa mamangu huku pia naye akaolewa. Sasa mimi nikawa sasa ninakuwa na wazazi wawili. Huku niko na baba yangu ambaye sio baba mzazi, akakuwa baba mlezi, na niko na baba yangu ambaye iko na mke, huyo mke sio mamangu mzazi, ni mama mlezi. Kwa hiyo unajua jinsi watoto sometimes jinsi tunavyosumbuana, nikakomaa, nikakua, nikiwa niko mguruguru, sijui kama mtaelewa mguruguru, nikiwa niko katundu katundu, niko katoto katundu sana. Nikafikisha miaka 7, baba aliyenilea ndiye akasema hapana, huyu mtoto akamatwe apelekwe kwa wazazi wake, akamatwe apeleke kwa baba yake. Mimi nimemlea, huyo babangu mlezi alisema kwamba mimi nimemlea huyu mtoto tokea utotoni mwake, sasa leo akamatwe apelekwe kwa baba yake mzazi, kwa sababu anaeneza miaka 7, apelekwe kwa babake mzazi. Mamangu hakukuwa na budi, alinikamata akanipeleka huko. Yeye hakuwa anajua babangu yuko wapi, lakini alikuwa anajua babangu alikozaliwa, ndipo akanipeleka kwa babu yangu huko, akaambia babu yangu kwamba ninaleta mtoto wa mtoto wako, so nataka mchunge na umjulishe kwamba mtoto wake yuko hapa, akuja akamchukue. Wakanipeleka huko kijijini, nikaishi huko kijijini. Nikaishi huko kijijini muda mfupi tu, niliishi huko kijijini muda mfupi na huko kijijini maisha ilikuwa magumu. Kikweli maisha ilikuwa magumu kwangu mimi ambaye nilikuwa natoka mjini kurudi kijijini. Ya, nilikuwa natoka mjini kwenda kijijini. Sasa hapo kwangu nilichanganyikiwa na nilikuwa ni mtu ambaye hajui hata Kirundi, lakini wakati nilipofika nilikuwa najua Kiswahili. Sasa huko kwa babu yangu, babangu alikuwa anaishi maisha ambayo ni ya taabu sana. Ya hata kukula tulikuwa inabidi atufundishe wizi. Kalama ambazo nilikuta huko, babu yangu alikuwa ni mchunga mbuzi za watu na alikuwa hana uwezo, hata uwezo wa kutusaidia ili tukule, tupate chakula. Na hata kukula ilikuwa ni mpaka tuibe, tuingie shamba la wenyewe, tuibe ili tule usiku. Sometimes tulikuwa tunaenda kuiba, tunakimbizwa hivo hivo hivo. Nikakomaa sasa, naanza kujifundisha kuwa na kuwa mwizi. Hapo niko na miaka 7 hapo. Wizi, nikaanza kuwa mwizi niko na miaka 7. Kukapita muda, nikaanza darasa la kwanza, nikingaliki na hiyo miaka 7 wakati nianza darasa la kwanza. Nikaambia babu yangu hapana, mimi siwezi endelea kuishi hapa kijijini, nataka niondoke. Na Mungu alikuwa ananisaidia wakati nilipokuwa mtoto mdogo, nilikuwa niko mjanja kidogo, ya kuko nilikuwa napenda kutumia karama yangu, nilikuwa naenda sokoni, naambia watu, ya mimi najua Kiswahili, naweza kuwafundisha Kiswahili, watu wa kijijini, walikuwa wajui Kiswahili, naanza kuwafundisha, wananipatia vichezeo vya watoto vile, hapo, wananipatia hivyo vichezeo vya watoto, nafurahi, naendelea hivyo, ndiyo. Lakini wakati huo nikaanza kuona kwamba siwezi ishi hapo ndani ya hiyo kijiji. Nikaambia babu yangu, nikamwambia sasa mimi naona baba hakuja kuniona kuanzia wakati ninamaliza huku baba hajafika. Basi mimi narudi naenda kutafuta maisha mjini. Mimi mtoto wa miaka 7 niko naenda miaka 8. Nikamwambia naenda kutafuta maisha mjini. Nikasimama, nikaondoka. Babu yangu akaniambia, ah, hapana usiondoke, subiria baba yako. Nikamwambia hapana, acha niende. Sababu nilikuwa nishakuwa mtundu mtundu, mtoto mtundu, mtoto ambaye hasikii, unajua. Nikaondoka. Nikakamata barabara, nikaenda kwa miguu. Nikaenda tu kwa sababu nilikuwa nakamata barabara naenda hata kama sifahamu fasi, nilikuwa na uwezo wa kuondoka tu, nikaondoka, nikaenda. Nikafika katika kijiji kimoja ambacho kiko fasi moja huko Burundi, wanaita Kasura. Nikasema nitafute maisha hapa, nikalala nje. Wakati nilipolala nje nikaamka asubuhi, nikasimama katika table ndani ya soko, nikaanza kuambia, nikasema mimi ninajua Kiswahili, nikaanza kuongea Kiswahili na interpret Mkirundi, naongea Mkiswahili na interpret Mkirundi, naongea Mkiswahili na interpret Mkirundi. Kwa bahati yangu nzuri, nikapata mama moja ambaye alikuwa anatokea Bujumbura, huyo mama wanamuita Joha. Joha, huyo mama akanichukua akanipeleka kwake, akaniongelesha Kiswahili na akanianzisha masomo. Huyo mama Joha ni mwalimu Ndiye aliyenisaidia kwa wakati huo, alinichukua akaniweka nyumbani kwake na akaniweka katika masomo. Na nilikuwa mtoto mwenye akili shuleni, nilikuwa mtoto mwenye akili shuleni, nilikuwa mtoto ambaye anapenda masomo, lakini kwa sababu ya matatizo hayo ya wazazi huku na huku, ananipeleka huku na huku, akaniweka somo la kwanza, nikaanza kusoma, nikaanza kusoma,